Kamau wa Kisumu. Leo Wakenya wako na furaha na shangwe na vigelegele. Wakenya wanaburudika. Wakenya hata wenye walipanga leo kukula mboga leo na leo kukula supu. Mtu mmoja ameenda, mwingine pia alishaenda. Hii Kenya kuna wenye ukipinga, hii Kenya iko na wenyewe. Hii Kenya si kama Uganda ya Museveni. Kuna watu ukipinga hii Kenya unalazimika tu uende nyumbani. Walijaribu kupinga baba na Rigathi Gachagua. Gachagua ako wapi? Gachagua ashapelekwa nyumbani. Mwenye waliweka kwa hiyo kiti Chebukati ashaenda nyumbani. Kuna tu mama moja mwenye amebaki. Mungu pia anakuja tu kumchukua tu polepole ampeleke nyumbani. Kitu imefanyika leo CBD imekuwa kitu ya heshima, wananchi wako na furaha. Nimeona Nairobi wako maandamano ya furaha. Ile ni maandamano ama ile ni sherehe? Sherehe ya furaha. Chebukati must go. Na asigo afike mbinguni, acheze tu hapa katikati kwanza. Na hiyo kifo imechukua Chebukati. Imefanyika vizuri, imefanyika vibaya. Anaenda kwa uchumi ni ngumu. Jamaa angeshinda ICU hata 1 year. Akae tu hapo naona na pumui. Hizi maandamano zote, mayouth wote wameuliwa na jela ya Chebukati. Maandamano yote wa Kenya wameenda wakiteseka ilikuwa Chebukati. Pesa alipewa tangaze mshindi, hajaonja hata shilingi. Hiyo ni kifo. Umebribiwa ukapewa. Ukinasa wa Kenya unadhani umeshinda, hata hiyo pesa ya kuuza shilingi moja. Mungu halali. Mungu aliye juu mbinguni, mwenye amechukua Chebukati tu chini, huyo Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mtu kama Chebukati, Kenya wa Kenya wamepitia. Mimi nilijaribu tu kuandika asubuhi rest in peace. Nikamwambia rest in peace ya mamako. Yaani natusiwa nikiambia Chebukati alale mahali pema peponi. Ile matusi nimepitia. Kwani Chebukati ni mama yangu nimtetee? Ni baba yangu ama ni anko yangu? Mimi sijui Chebukati. Chebukati ndiye alileta hairstyle mbaya hii Kenya. Kunyoa hii hapa katikati na hii zingine anabaki hii hakuna. Hizo ni hairstyle gani? Wewe ni kiongozi na ile hairstyle unaintroduce wa Kenya. Umefanya wa Kenya wanateseka hadi leo. Tunaelewa vizuri Chebukati alikuwa na bibi. Kenye bibi wa Chebukati anapitia leo. Anasema I wish bwana yangu angejua angefanya kitu kama hii. Ni uchungu wewe bibi yako pekee ndiye anatoa machozi, na ukiangalia TV Wakenya wanaburudika. Wakenya wanapiga sherehe. Tumepoteza ule kiongozi mwenye ameharibu Kenya. Chebukati ameharibu Kenya. Na mimi nashukuru wa Kenya. Tukiendelea na hiyo roho, wale viongozi wanatutesa wakikufa sherehe. Wakikufa sherehe. Kenya inaenda mbali. Kenya inaenda mbali. Ile sherehe tumefanyia leo Chebukati, ingekuwa tunafanyia wale viongozi wengine wanatutesa hii Kenya. Na ile kitu Ruto alisema. Ruto alisema Central barabara inatoka Murang'a, inapita Gatundu, inapita Munga, inakatia Matanga, inakaenda barabara hizo barabara. Hizo ndio barabara zinapita tukienda sherehe ya Matiang'i, ya Chebukati, sorry. Hizo barabara zenye Ruto alisema na jina zao ndio barabara tunataka kwa Chebukati. Barabara ipite Gitonga, iende Waweru, iende Kumotho, iende hizo barabara, iende tu hizo hizo. Tukipiga sherehe ya Chebukati. Na jamaa bado zizikwe sahihi. Aweke friji kadogo wiki moja, wiki moja tatu lewe nje. Kitu tunapitia si wa Kenya ni kila mtu ngapi? Interest ya mtu mmoja. Chebukati. Mungu halali. Mungu ya Wakenya.
Hajai lala Ruai.
Mungu ya Raila Amolo Odinga. Shida tu anangoja Raila fail AU ndiye anakufa. Na Kenya tunapitia hii Kenya.
Juu ya mtu mmoja wazidi kuenda hivyo. Hata huyu mtu amebaki, mwenye sasa kusema jina yake, huyu mama mwenye amebaki. Sasa kwa watatu. Gachagua alikuwa ashaenda nyumbani. Chebukati ashaenda. Huyu mwenye amebaki huyu. Mungu aulali, chukua huyu mwenye umeacha, huyu mwenye umeacha huyu. Waende tu wote.
Apumzike.
Wewe unasema kuome wako kukujie. Mimi sijasema jina ya mtu. Mafans wa comment wanasema mimi sijasema jina ya mtu. So Kenya yetu tunaona Kenya inaenda penye inafaa. Kenya inanishangaza.
Pika ni nani?
Kenya inaumia leo. Wakikuyu wali celebrate Raila alianguka. Leo hii Chebukati amekufa. Nini inafanyika Central? Wanapiga sherehe ama wanalia? Hadi watu wa Central sasa hivi wanasema Chebukati ni mbaya. Watu wa Central wenye wali celebrate Ruto akichukua kiongozi, leo wanasema Chebukati ni mbaya. Wakale wakina Ruto wenye wali celebrate kiongozi ni nyumbani, leo wanasema Chebukati ni mbaya. Leo si Raila Amolo Odinga. Nimeona Chebukati amekufa, Raila akatolewa tu kwa TV akicheka. Raila ongea amecheka tu. Venye news amefikia Raila, mwenye alikuwa na watch TV, akipigiwa simu Chebukati amekufa, Raila akasema hey, amekufa, ni ukweli. Ni ukweli jamaa ameenda. Hajasema. Wale wenye walikuwa wanasifu Chebukati na serikali ya William Samoei Ruto, leo hii wanaona Kenya iko wapi?
Chebukati nilisema alikufa kitambo. Kwani mlikuwa mnangojeaga nini?
Na ni ukweli.
Semaga pale.
Alikufa lini?
Kitambo sana.
Lini? Ha?
5 days ago.
Nilisema pale.
Alisema kufa lini?
5 days ago.
Kitambo.
Eh.
Uko na evidence?
Eh.
Alikufa kitambo, nilisemaga pale.
Kumbe tunatangaza mwenye alisha kufa.
Wewe umeona mazishi yapelekwa hapa imekufa hospitali nini?
Yaani mimi natangaza kifo ya mwenye alikufa kitambo.
Kitambo, nilisema pale. Wakasema mimi ni mlevi.
So kumbe huyu Chebukati alisha kufa kitambo.
Kitambo.
Azidi kukufa hivyo venye jamaa amekufa. Huyo jamaa kama ni ukweli Chebukati alikufa kitambo venye inasemekana. Huyu jamaa mimi nilikuwa na uwezo, ningekuwa Mungu, ningekuwa namtoa kidogo na pumua tena namrudisha. Juu jamaa ametesa wa Kenya. Chebukati ametutesa. Sasa hii unga yetu tunabai na hii nini ni interest yake, pesa yake. Mimi na shughuli kama Chebukati alikuwa na internal bleeding ile kadogo. Juu Ledama Olekina alimpiganga na rungu. Na kuna watu wengine usianze na Masai, Olekana Oledima. Olekana Oledama ama Oledima.
Already.
Olekana Olekina Oledama.
Olekina.
Olekina Oledama.
Akivaa hiyo nguo yake.
Masai ucheze na ero na ubaki bado wiki ya ero.
Akivaa hiyo nguo. Sovanando, Sovanando.
Masai mwenye analinda boma ya mtu ya milioni
Sovanando.
ndio ucheze naye bado ubaki wiki yetu. Tunaheshimu Masai. Heshima kwa Masai wetu. Sasa hivi sasa penye Raila Amolo Odinga wako ametulia na chai yake tu polepole na ile pombe yake anaweka tu kidogo, akiita wazee.
Ongea.
Raila anasema hii Kenya sasa inaenda pale inafaa.
Hebu sasa.
Nikienda kwa mada ya Central, ni ukweli Wakikuyu wanatuonaga sisi ni matako yao sana. Najua nimesema tu si Mkikuyu wewe, nimesema Wakikuyu. Pole. Lakini mnaonaga nyinyi matako yenu sana. Ikifika kwa matunda ni Wakikuyu. Kwa maandamano ni Wajaluo. Kwa maandamano ni Waluhya. Kwa watchman ni Mjaluo na Mluhya. Kwa polisi ni Wakikuyu. Kwani sisi ni wajinga? Sisi tulizaliwa na rungu. Na wanapata tu Mluhya pia anaenda tu gym, anaenda kulinda boma ya mtu. Mjaluo anaenda tu gym, anaenda kulinda boma ya mtu. Juu situation ya Kenya. Hii Kenya tuwezi kuwa ni sisi wenyewe, tribe zingine inachaguliwa. Hata kama sisi tunapanda gari yenu, tunanunua gari zetu. Hadi mlikuwa nakwambia mnatupinga na tunaishi plot yetu hii ni Nairobi. Mimi saa zingine na blame baba yangu. Mbona leo huyu Mkikuyu? Mimi mama yangu ni Mkikuyu.
Huh? Sometimes I blame my father. Mimi naitwa Kamau, mama yangu ni Mkikuyu hapa Murang'a. Yaani nikaa nao chini na blame tu babangu kwa babangu alielewa.
Kiambu.
Ni mwenye siwezi mwambia.
Kwa Wajaluo
Lakini naangalia mama yangu, naangalia baba yangu, naona aliona nini.
ukapatikana tu.
Uliona nini kwa mama yangu? Ukaamua tu uende huku Kikuyuni.
Wakikuyu ni watano.
Nienda nachukia mama yangu na nakumbuka tena amenizaa. Narudi chini. Hakuna tribalism kama hapo Central. Mbele ya Mungu.
Serious.
Penye kuna kazi ngumu, mawe ya kutolewa chini kupanda nao 4. Tafuta Wajaluo watano wakuje. Hii mabega ya Mjaluo ni red. Red, akitoka mjengo hii ni red. Mkikuyu hii kitu ya kupeleka simiti juu, hii mashine inaitwa aje? Unapata Mkikuyu amesimama tu kwa hiyo mashine. Yaani anasema weka. Weka. Mjaluo pumui. Kwa mjengo pumuangi. Wewe ukipumua ni lunch time.
Kwani sisi tunafanyanga nini? Si ni mjengo?
Nyinyi mkaenda mjengo mnachaguliwa na jina. Sisi tunawajua. Kwanza hii Nairobi tukiisha kwa Nairobi, nyinyi mnachukua pesa ya takataka. Sisi ndio tunasukuma hiyo takataka. Ni kama hizi kazi ngumu mmewekea tribe zingine.
Wengi si iko hivyo.
It's high time. Kama lazima Mkikuyu arudi kuongozi, eri Ruto arudie. Kama lazima viongozi rudi Central, eri Ruto arudie.
Hiyo tunarudisha.
Wallahi eri Ruto arudie.
Taki pesa
Juu Kenya yenye tunaishi si Kenya ya kitambo. Sasa sukari kilo ni pesa ngapi?
Kilo 2.
Mwanaume mwenye analala uchi, wewe bado wewe huna bibi.
Sukari ni so 2.
Mwanaume mwenye analala uchi sukari 200. Wachana na Gen Z mwenye analala akifunga longi na belt kama wewe.
Si nimesema 250.
Tufiki wapi? Kwani 200 200 unanunua wapi?
Hiyo ndio bei ya sukari kwa sawa.
Hiyo ni sukari ya wapi?
Kabras.
Mumia sema gani?
Si kabara.
Kabras, Mumias hakuna sukari. Kabras.
Mwanaume analala uchi, wewe uko na bibi?
Lazima ujue.
Mwanaume analala uchi mwenye anajua uchumi ya Kenya.
Tunazungumza tu keji.
Wallahi mbele ya Mungu. Kuna wengine tu wako tu hapo wanasema usiku ikifika nitafanya nini na bibi yangu? Nitakula nini na bibi yangu ufiki ikifika?
Lazima mkue rudi kuongoza.
So kama hii ndio Kenya mlichagua mkisema ore tene ore tene wakamana mina zarwana batano, hiyo ndio hiyo Kenya yenye tuko sahihi.
Togokera tene.
Nyinyi ndio mnaimba hiyo thogokera thogokera thogokera.
Waambie.
Sasa mnasema ndani hadi baba. Mnadhani baba ni mjinga, wakikuja wachukue baba, Ruto asimame huko wagawe kura, wapite katikati. Hiyo si ile Kenya yenye mnafikiria sasa hii. Venye mtu yeye ashaenda yu Chebukati, mwenye aliwaleta kwa uongozi wa huo chaguo lenu. Na alafu mnatuletea hapa Kindiki, mwenye atucontrol na remote. Na hii Kindiki anapeleka kama remote. Akiambiwa left anasema yes, right yes.
Si tu.
Yeye penye ameambiwa na anaenda. Kindiki anangoja salary. Kufanyia wananchi kazi hawezi. Na ndio ukienda hapa Nyanza, viongozi wa Nyanza badala wafanye kazi, pia wako nyuma ya baba. Hakuna mwenye anafanya kazi. Wewe badala ufanye kazi, unatafuta baba Raila Amolo Odinga upige nao picha. Kwani picha ni kazi? Picha ni kazi. Ukiona wakina Mbadi, picha picha. Sasa hivi wanasema Siaya kuna stima ndani ya mahindi. Ana stima ndani ya mahindi. Na gavana wa Siaya kazi yake anajua ni kupeleka Prince Indah. Watu wa Siaya kila Friday wana Prince Indah free. Kazi hakuna. Is high time tuangalie mbele we as youths. Na nikimalizia, sisi wana youths tuchukueni kura na tuchukue ID. Unapata kuna mtu hapa anasema kuna kiongozi mbaya na kipande hana. Hauna kipande na unasema Kenya iko mbaya. Hii ndio kilifanyika last time watu wakienda maandamano juu hauna kipande hukupiga kura. Badala wewe uende ufanye kenye ilikupeleka street, unapata kuna tribe zingine, si wakati ya maandamano kuna hoteli wenye hoteli walikuwa wanakimbia. Unapata Mjaluo na Mluhya ameingia kwa hoteli na kula ugali nyama. Hiyo ni maandamano. Sasa hizo Mkikuyu anaangalia bebe TV iko hivi. Hawa. Hii.
Point.
Asanteni.